Nilipoenda mlimani, Bwana aliniambia hivi kwamba katika election yetu ya Kenya mwaka huu, mnisikilize vizuri na uwe tayari wenye habari wote kupeleka habari hizi kwa sababu itatendeka very soon. Sema amen. Bwana ameniambia hivi ya kwamba katika maisha ya Wakenya, election ya hii mwaka, mwananchi wa kawaida ako macho sana na hatakubali kupiganishwa na wenye siasa. Hiyo ni kitu cha kwanza Bwana aliniambia. Sawa? Kitu cha pili, Bwana akaniambia election itakuwa na mfurutano. Sema mfurutano. Kutakuwa na mfurutano mkubwa. Kwanza Bwana alinionya akaniambia niwaambie Wakenya, kutakuwa na mfurutano wa tume ya uchaguzi. Sema tume ya uchaguzi. Itakuwa wale maagenti wao, kutakuwa na kuchanganyikiwa. Kwa hivyo kanisa tuombe hiyo kitu sana. Watasema huyu amepata hii kura, kidogo watasema wamepata hiyo kura. Na kutakuwa na mvutano. Na Bwana akaniambia tuombe kusiwe na mvutano. Tunaelewana vizuri? Jambo la pili, Bwana akaniambia wale watakao chagua viti za kuchaguliwa, wale wanadhaniwa 50% wanaodhaniwa watapita, Bwana akaniambia wataanguka. Watch my word. Watch. Weka store mpaka mwezi wa 8 utaona. Nikaona chairs and governors wanang'ang'ana. Nikaona kesi kotini ya kwamba huyu alishinda kura na akanyang'anywa, huyu mwingine alishinda kura na akanyang'anywa. Upande wa uchaguzi wa president hakutakuwa na mng'ang'ano mkubwa vile watu wanatarajia. Mungu ameshajichagulia kiongozi already. Mark my word. Sema amen. Bwana ameniambia hakutakuwa na mng'ang'ano mkubwa vile watu wanafikiria, especially peke yake kiti cha president. Lakini nikaona after election kuna kukataa kura. Kuna mmoja atakataa kura, na akikataa haitafika kotini, itaenda kidogo, siku mbili tatu itakubalika na president mpya ataapishwa. Basi. Sema amen. Zile kura atapata niliambiwa, lakini sikuambii. Hiyo sisemi. Maana niliambiwa ni nani atatawala na atapata kura kiasi gani. Mimi nakupa tu muktasari kwamba kutakuwa na mfurutano kidogo, lakini sijaona vita na sijaona umwagikaji wa damu. Kitu kizuri ndio hicho. Sema amen. Kwa hivyo tunapokuwa tukiomba, ya kwanza niliona tume la uchaguzi ikiwa imechanganyikiwa sana, kukiwa na sitofahamu, na kila mwenye siasa analaumu tume la uchaguzi. Inua bendera yako, sema kuanzia sasa tunaombea Kenya iwe na amani. Kuanzia saa hii kila roho ya uchaguzi inaoleta confusion, Mungu aliye mbinguni, inua kabisa, sema Mungu aliye mbinguni anayelinda wa Kenya, tulinde mwaka huu kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kitu kingine Bwana aliniambia with no time, shusha bendera yako. With no time, kuna wenye siasa wengine ambao haukutarajia wataunganika na wengine, watatoka pande hii wataunganika pande hii, na kuna wengine wako pande hii very strong, wataunganika pande hii tena very strong. Kwa hivyo tarajia changing kubwa sana, bado haujaona change. Sema amen. Bwana akaniambia bado hatujaona change ya election. Bado ikifika mwezi wa 4, mark my word, mwezi wa 4 mwisho wake, mwezi wa 4 mwisho wake, wengi watajiweka kando, na sasa ndio siasa itapeana mwelekeo. Furaha ni kwamba hakuna shida na sijaona shida yoyote, na hiyo ndio furaha. Sijaona mapishano, sijaona mapigano, nimeona amani. Kile nimeona, niliona mapishano tu kidogo tu, kidogo tu, ile ya umeniibia kura, sitakubali hiyo. Sema hiyo haikosekani. Maana hata mtu akishindwa alali, anasemanga sijashindwa.
Sawa sawa hiyo? But president is coming. Is coming. Mimi ninamjua hivi. Kama nikwambie. Nikasirika nikwambie. Ndio ufanye nini? Sema amen. Oh, nikwambie ndio upigie kura. Hapana, pigia yule your choice. Hiyo ndio nini? Hiyo ndio democracy. Sema amen. Mimi natangaza kama nabii kwamba nimeombea Kenya na nimesikia tutakuwa na amani. Hiyo ndio kitu cha maana sana. Peperusha bendera yako, sema asante Mungu kwa kutupatia amani. Peperusha, sema asante Mungu kwa kutupatia amani.